So unaniambia kuna kitu ambayo Nairobi Gossip wameandika pale katika mtandao wao.
Ni kitu ya bazenga anaitwa Kerry Martin.
Anaitwa Kerry Martin. Kerry Martin ndio mgani, brother one?
Kerry Martin ni Homeboys, ni former, alikuwa former.
Former. But hata after kutoka Homeboys alikuja akaingia Kiss akapigana kwa box ile morning show ile
Oh, ni former.
Aya, kwani mimi nilimwona HBR kitambo aje juu mimi najua Kerry Martin wa HBR.
Alitoka huko kitambo. Si ile show alikuwa anapiga jioni na bazenga fulani. Sasa huko alitokanga Obinna venye alileftingi Kiss asubuhi. Kwani Kerry akakuja akapigana kwa box akachomoka.
Oh, Kerry akakuja.
Ai, Kerry ikakuwa na yeye pia akachomoka.
Oh, Kerry pia akaingia ingia.
Sasa after Kerry kuingia ingia akaenda wakaanza kufanya podcast.
Oh, ile box pod. Aha.
So si unaona tena sijui nini ili happen, sijui kama ni kuacha. So juzi hata nimemwona alikuwa Mayolo, si ndio?
Ah, sinaona ako na mbogi yangu mzee.
Ah.
Sasa Kerry Martin
Ah.
Eh?
amekuwa Mayo.
Ah, hata sasa ako Mayolo.
So venye
Ah.
Ako na hii mbogi ya wase wa nini manzee, wase wa Arsenali.
alipost hiyo picha.
Anaitwa FTV.
Ah.
AFTV.
Ah.
So Kerry Martin akiwa pale tu mashughuli zake tu kujibamba yoyo, si akapiga picha fulani pale akapost.
Ah. Ah.
Kumbe sasa Kerry Martin ako na kashori huku mtaani.
Ah.
Sasa kashori
Hey, kwani story uko na za ndani ni mbaya. Unasikia vile Jeff
Acha atupigie.
eh eh eh
Twende.
Aya, sasa Kerry Martin ako pale Mayolo, sijui ilikuwa event gani hii, akapiga picha fulani.
eh eh mm
Acha nikuonyeshe ni gani exactly.
eh
Kuna yenye tu alipost ikakuwa okay, sio hii.
hiyo eh
Okay, ni hii set, ni hii set alipost picha hii set hata na hii luku.
uh-huh. Uh-huh.
Then sasa kashori si, I think ishaisha juu ni kama a
Ama ilikuwa kwa stories.
Okay.
day ago ama two.
Okay.
But kashori kumbe ako na kashori alipeanga ball last year.
Kadem kenyewe kanaitwa Faith. Hiyo part niko rada.
Oh, sasa
Hiyo part niko rada. Eh.
sasa kukapea ball, so kalifaa kapate mtoi, but January ndio kakaenda kupata mtoi.
Eh. Mm.
Kumbe mtoi hako amefika kuzaliwa.
Mhm. Uh-huh.
Si kadem febe yote, in short kadem febe yote kalikuwa hosi, kalikuwa kamelazwa hosi juu mtoi alizaliwa kama hajafikisha mia.
Uh-huh.
Kerry Martin kwani anapatikananga?
Mm.
Okay, simu anachukuanga.
Uh-huh.
Okay, anajua mtoto alizaliwa.
Uh-huh.
Mpaka wa leo Kerry Martin kwani anajua ako na mtoto. Okay, in short sasa alilenga hiyo story ya huyo shauri na mtoi ni wa. So hapo ndio story iko that Kerry Martin, so kaka kadem kalikuwa kanakula moto that your celebrity guy ako huko nje anajibamba na hata mtoto mdogo ameshindwa kumli.
Mm. So unajua before hata tuingie kwa hii story yake ya kukataa mtoto, sababu sasa hiyo ni story ingine mwecheche. Mimi unajua hata ile siku tulipiganga na hiyo story Rapture, ile story ya The Pluto, nilikuambianga The Pluto ikikam kwa mambo ya familia kuna issue tu about yeye, because ule wife wa kwanza hawezi kukataza kuona mtoto, alafu wa pili Felicity pia anakukataza kuona mtoto, unacheki. So kuna hata kama ni mbaya wanakufanya, kuna tu something about wewe. So Kerry Martin, si mara yangu ya kwanza nimemuona kwa mneti, na nimemuona kwa mneti vibaya, because sasa mimi hizi sasa ile mara ya kwanza ingine,
Mara bado ashaikuwa na scandal ya katoi kama hako kweli?
time ya kwanza haikuwa story ya mtoi.
Oh.
Time ya kwanza ilikuwa story yake na Claudia Naisabwa.
Oh, Claudia Naisabwa. Kale ka Instagram body.
Ule Instagram badi.
Na ni kunare, hebu malizie hiyo part.
So so hiyo story ya Claudia Naisabwa, yeye alikuwa anasema ati Naisabwa mazee juu anapatia ma politicians. Kwanza especially Jeff ilikuwanga Rayvanny ama ilikuwanga nani, Don Jazzy. Unajua Don Jazzy?
Don Jazzy sina rada yake.
Don Jazzy ni DJ Khaled wa huko, hata anatoshana na yeye wa Nigeria, wa Nigeria.
DJ Khaled wa wapi? Oh.
So unajua Dorobucci?
Doroguchi. Huyo pia na wa Nigeria.
Si ni ngoma yao.
Oh, sijui basi.
Hiyo ako na record label huko inaitwa Marvin Records.
Oh.
Hiyo imetoa akina Yemi Alade. Si akina Yemi, akina Tiwa, au majamaa. So hiyo time huyo Kerry alikuwa anasema ati huyu dem yake akipata hizo magig za kwenda Mayolo, juu aka kadem by the way huko ndio kana influence. Unaonanga tu amefanya gig kama ya Coke na saa hizo show unasikia iko Lagos. So Kerry alikuwa anakula moto na hiyo story.
Oh, Naisibu anakuliwa.
Na Isabwa.
Oh.
Ni mbaya.
Na kuwa ni akikuliwa kuna shida gani?
Sasa si yeye ni dem yake.
Sasa si ni crush yake, si ni dudemi wake sasa.
Na si ashamkula.
Ama ni wale wa kuishi hapo forever?
Si ni demi. Si ni demi yake.
Oh.
Ah, like sini couples
Oh.
Si ni kiokoto, ni
wana nini sasa
Ah,
kiokoto.
Rapture? Wewe unataka watu wakuliwa mabibi wewe.
sasa na wewe sasa utakuwaje, unajiingizaje kwa couple kama hiyo ukijuanga tu vizuri na isibwa lazima kutaenda vile? Si ni kama sasa uchukue kadem kama wahu kale kale. Si unaona vile kanaenda gao, unaona kaona kwa Vietnam wapi?
Unataka kuweka kama kashori. Okay.
Mzee, unajua ni kashore. Ukataenda huko maybe kapata na bilioni fulani ako na ka private jet aende round mbili tatu kapigwe mate kwa ndege.
Hata hiyo time
Hizi vitu zo happen. Nikakuja kakusahau kakwambia baby, I can explain.
So Kerry time alikuwa analia sasa ndio sasa nikishikanisha hizi story mbili, nilionanga ni mse, ai sasa ni mse tu ako na mambo mob. So hata hii story tena about yeye.
hata Kerry alikuja akareply na kwanza hata akaleak tu screenshot wa conversation yake hata sasa na Faith Wanji.
Oh, hebu tuwekee hiyo screenshot sasa tuisikie sasa vizuri.
Si ndio hii hapa hata.
Sasa tu.
Aya, Faith ndio amemtext. Na so far so good. Kuna 1 2 3 4 5 6 7 8, kuna text 9 kwa hii story yote, kwa hii screenshot. Na Kerry yake ni kwa hizo 9 yake ni moja. So unaweza elewa mahali hii story inaenda.
Kerry hapendi mambo mob, namjua.
Yes.
So si Wanjiku akamtext, hey, how are you? I don't know what the silence means. Kerry, call me or text back as soon as you see this. Hey, oh, so I think Kerry akaona na akamshtua kwa call because they were, hey, I think next year is far. I'll try sort out myself. Thanks for communicating. By tomorrow maybe. Hiyo ni text ingine bado. But Kerry, okay, akareply, okay, I'll still reimburse you. Kureimburse ni kufanya nini?
Kurudisha.
Kurudisha.
Oh, ni hivyo sasa.
So okay,
Na kama emoji ya love hapo Kerry sasa.
So udem kuna kitu alikuwa anafaa
mimi
So hizo ni mambo za kitambo.
kulipa.
Then sasa dem akamwambia no worries. Then sasa dem later akakuja hey, I did try to get rid of my pregnancy.
sasa hapo ndio penye story iko sasa Rapture.
Yo, thanks for asking. How are you?
Kidogo Jeff, mimi na wewe unafaa ujue tuko mbele kidogo because Rapture hajasikiza Faith.
Sijasikiza Faith, ndio namsikiza mara ya kwanza.
Oh, so kwanza tumpe video ya Faith.
Kwanza mwekee kwanza asikize story ya
Ah,
Oh.
Faith.
sasa unajua sasa
Sa juu hizo screenshot unaona mimi na wewe tuna flow alafu yeye anashindwa.
sasa mimi sasa unajua nashindwa tena, I died trying to get rid of nini.
Get rid of your pregnancy, unashanga pregnancy gani?
Tena amezaa. Nikashindwa kwani alikuwa anataka kuua mtoi mwenye amezaliwa tena.
So story yenyewe ni mrefu.
Sasa si anaitwa Faith Wanjiku.
Ni Faith Wanjiku, hebu unaweza angalia hata nilikuwa nimekutumia hiyo story.
Ulikuwa umenitumia simu niko nayo.
Faith Wanjiku.
Oh, ni mbaya.
Ulikuwa umenitumia?
Unatuambia good morning, sisi tumekesha.
Hey, yeah.
Yeah.
Hii hata iko mbele.
Sio hiyo account si ni ya Wanjiku?
Hii iko mbele.
Huyo hata ni editors kwanza alikuwa ametuweka hivyo, then sasa ndio akatupea story sasa.
Now there is where the story is. Hapo ndipo story iko.
Oh.
We all know this guy. This guy. Story time. As you all know, nilipata mtoto.
Si ndio hiyo? Editor.
Nilipata mtoto juzi. And I had to stay in the hospital for how many months? 3 months. Partly it's because mtoto wangu alikuwa admitted from 30th December hadi 5th of February. So January yote nilikuwa hosi and then one week of Feb ndio tukadischargiwa. Na unaweza kuwa unajiuliza, oh, kwa nini mlikaa miezi 3? So Feb na March nilikuwa najaribu kufanya nini? Kulipa bill. And I tried to gather funds here and there. Thank God for my church. Those people came through for me and my amazing friends. I am so thankful. I love all of you so much. Of course, when I was looking for money, some people were like, "Baba ya mtoi anasemaje? Baba ya mtoi anasemaje?" Now there is where the story is. Hapo ndipo story iko. We all know this guy. This guy. The insert pictures. Hey, Wanjiku, you need to look at the choices you make in life. Be careful about the choices you make in life. So, of course, people will be like, where's the father? Where's the father of the child? Especially for church, because they need to know that you are okay. If the father is not paying, how can we chip in? And nilikuwa nime reach out. Hiyo siku nilienda kudeliver because I didn't know that I was delivering. I was walking on the road. Nikaanza kusikia pressure inateremka. Like I'm feeling a lot of pressure on my abdomen. So I was like, ah, maybe mtoto anateremka juu ndio naingia third trimester. Nikakuja home, we wanted to cook supper, nikaanza kusikia uchungu. Uchungu inakuja inaisha, uchungu inakuja inaisha. I've never been pregnant before, so sijui kama hiyo ni labor ama what. So mi nikaambia beshte yangu, let's go to the hospital. We go to the hospital, tukaenda hosi fulani kwa Ngong Hospital. Nikafika Ngong Hospital, straight to the doctor, straight to the doctor. Akaniambia lala hapo. So the doctor was like, unafeel aje? And I was like, nasikia uchungu yenye inakuja ikiisha, inakuja ikipotea. So like she wants to check what is the problem. So akaniambia, madam, unazaa leo.
Mtoto unazaa leo. Ilikuwa I was at 27 weeks. Akaniambia mtoto unazaa leo. So akanitoboa maji. Mimi I don't know why alinitoboa maji, but akanitoboa maji. Alafu akaniambia hii hospitali hatuna nini? Hatuna NICU. You need to look for a hospital that has a NICU in the next 10 minutes. In the next 10 minutes. So akatusuggestia hospitali inaitwa Matasia Nursing, sijui kama mnaijua, kama uko hizi area of course unaijua. We go there, our nurse wakatuambia huku hakuna NICU. One of the nurses akatusuggestia Kana Hospital. So ndio nilijifungua. Kwenye tulifika, like after nimeshatobolewa maji, I'm like, I'm delivering. Nikapigia the person responsible, which is this person, this man. Take a picture. Nikapigia the person responsible, nikamwambia cheki, nimeshatobolewa maji, mtoto amekuja mapema, nimeambiwa I will deliver today, so I just wanted you to know. Okay, tukaelewana. Like, ametuambia in 10 minutes. My friend, tuko kwa barabara, 10 minutes zimeisha.
Historia yake ni refu.
I'm like, shit,
Ikafika hata kuota.
Ay, but at least tunaelewa kitu sasa mahali anaelekea.
what the hell is happening? Okay, so tuka
So
So at least nimeelewa. Nimeelewa amestruggle sana na hiyo mimba. Alipigia uchali, uchali akamlenga. Lakini my analysis na hiyo video ni okay, we kama mwanamke, si kabla upate mimba ya mtu unajuanga kama ako serious ama yuko serious.
Ah, unajua makosa hufanyika, Rapture.
Hakuna kitu kama makosa hufanyika. Dem anajuanga huyu jamani serious na huyu si serious.
Ah, okay, hiyo part.
Unless alikuwa anapata ball kama ako na mambo zake.
Unajua pia Rapture, hiyo part pia, wacha nitetee mashauri.
Hapo lazima tusimame na Kerry kiasi.
Kuna majamaa tu wako tu poa. Alafu sasa ile time yenye sawa shapatia dem ball, wanajua huyu hakuna mahali anaweza enda. Ni kama nimemfunga yani, huyu ni mwanzi yangu. So unapata msee ana change. Unacheki. So mdem huwezi mjudge sababu ya kupata ball. But mimi na judge huyu dem nayo sana ni si huyu mdem alifaa kuzaa kweli hata ama kwa historia yake alifaa kwenda kutoa hiyo ball.
Yes, si ndio?
According to ile kitu yenye nani alikuwa amesoma, hata mi hapo ndo nilikuwa nimechanganikiwa. I almost died trying to get rid of the pregnancy.
Si hapa ndio hii hapa.
So maybe huyu jamaa alikuwa amemtumia pesa ya kutoa mi, si ndio?
Ah, but mi ukiniuliza, huyu Bazenga alipita tu na huyu dem tu ile juu huyu boy anamlenga sana na huyu dem ana insist kutext huyu boy.
Hi, I died trying to get rid of my pregnancy. Yeah, thanks for asking. How are you? I did get it done. I didn't get it done. I decided to keep it. By the way, since keeping it was solely my decision, trust me, I'll not bother you to take responsibility.
Sasa
Tegea kidogo.
si story imeisha.
If you do not do it, that's okay. And then kuna message ingine, Kerry, I don't want you to panic.
Story imeisha.
For real, it's okay. I totally understand that having a kid wasn't your plan, and I don't want you to feel guilty when you don't show up. I have decided to keep it, and I will take full responsibility. Huyu dem hakuna responsibility anaenda kutake.
Haya, enda slide next uone.
Mi nakuambia hapa Kerry, ulikanyanga mavi ndugu yangu kama umevaa slippers.
Kerry ako na mambo. Kerry amesema hiyo si boli yake.
Wacha CDNA.
Si ndio hiyo statement?
Oh.
Ai, CDNA ziko.
Tuko hapo sasa.
Ai, hatuko sahii 1920. 1920 ulikuwa unaruka.
Hapo hapo.
Sasa unasema sio wewe, unaambiwa weka mate hapa.
Haya, tuone.
Ai.
Weka nywele hapa.
Hey, haya.
Because according to Kerry, dem alikuwa na ball.
April 23rd, hiyo ni jana. Dear friends and followers, over the past few days I have been aware of certain videos and statements circulating online about me. It has been deeply upsetting to see my name and image misrepresented, especially by someone I once considered a close platonic friend. Hapo ndio mahali shida iko.
Hapo sasa kwa platonic ni uongo.
Platonic friend alitoa wapi mimba yako?
Because platonic hakuna cha sehemu nyeti, Jeff.
Wewe ulitandika hii kitu. Kwanza sasa unasikia ni manzi wa kanisa?
Ai.
Mimi nakuambia mimi niliogopa wasichana wa kanisa.
Yeah, kwani si watu wa kanisa ndio walimtoa hosi?
Mimi sitakagi mchezo na wasichana wa kanisa. Hapo ni hatari kwa usalama. Haya.
Platonic, okay.
I want to be absolutely clear. The claims being made about me are not accurate and have been taken out of context. My legal team is in contact with the individual responsible, and I am trusting that this matter will be resolved accordingly.
Hey, watu wanapenda mchezo.
At this time, I will not be engaging in any further back and forth online.
Ai.
I kindly request that everyone...
Ai, si wafanye tu.
Wacha tu kabla nimalize kusoma hii request yake, nimwambie ni ujinga. But wacha nimalizie. I kindly request that everyone refrain from sharing unverified information And allow this situation to be handled through proper channels. Thank you sincerely to those who have reached out and shown support. I truly appreciate you. Sincerely, Kerry Martin. Wewe Kerry Martin, wewe haujui ni nini inakam.
Jamaa kama
Huyu jamaa kama DNA itapatikana huo mtoini wake na huu dem, unakumbuka ile time niliona hiyo video
asimamie.
Ah, ile conviction
nilikuuliza story ya kukeep it. Nilikuuliza story ya sababu madem mzee, let me tell, women never get pregnant by accident. Mtu asiaje kudanganya. Siku hizi kuna dawa tu dem akakuliwa saa hii na chali. Hata chali akose, yani kwa akili tu ya dem aone huyu chali si serious. Ataenda kesho ama leo na ameze hiyo dawa na auwe hizo sperms zote.
Atoe.
So the fact that huyu dem ako hapo na anasema I don't want you to take responsibility, that's what she wants. Na atapata huyu msela by force.
Na ameinsist hiyo part ya Resjo, amemkumbusha mara mbili tatu.
Ai, ukisikia dem anakuambia I don't want you to take, whoa, whoa. Na anakuja kuweka kwa mtandao hivi. Huyu chali anajifanya mjanja. The best thing naweza mu advice, once unajua tu hiyo ball ni yako, wacha hizi stories za ma statement.
Unajua nyie hamkuona hii mambo vizuri. Sijui nyie hamjafika penye mimi nimefika kwa hii story. Because kuna mahali Kerry Martin, mimi kwa chambele, kuna mahali Kerry Martin anasemaje?
Oh, wewe uko mbele.
Iko wapi? Ndio hii. Kuna mahali hapa Kerry Martin anasema ati hii.
Haya, hii bado sasa ziko mingi aje. Mna force ma one night stand. Kumbe man kuja na mimba zenyu. Kumbe man kuja na mimba zenyu. Ai, baby trapping should be illegal.
Ni mbaya. Oh.
Mimi nakwambia huyu dem alimtrap.
So wewe si ushasema yani so
Huyu chali ni fala. Unaona dem mwenye amekutrap. Dem mwenye amekutrap, ile siku utaguza hiyo senye, hiyo ndio siku atapata mi. Hivyo ndio hawa mademu kuwa. Hiyo ni kitu ina
Huyu anaongelea trapping, yani wewe umekuja already na mimba umejazwa.
It doesn't, yeah, wo. Unajua ni kwa nini anasema hivyo? Ni sababu alimdinya once na dem ako na ball. So yeye ana believe huyu dem amekuwa kidi. Ajui ni mchezo huu dem amekuwa akicheza.
Alikuja na
Okay.
Juu unajua kuna ile unaweza kula dem ile hata huku umejipanga. Unajua hata si kitu yako, ni kitu tu imejipa.
yani amekaa mtu mmelink.
Uitandike ukijua hiyo story imeondoke. Kumbe ni dem amekuwa akikuchorea for the last 6 months. So hiyo siku yenye umemtandika, si dem anajua kuhesabu siku zake, kwani dem ni fala?
Aya, ndio sasa. So dem ashapata ball.
Huyu jamaa hatajitoa kwa ingori.
Sikiza mimi natetea Kerry.
Hatajitoa.
Dem amepata ball.
Kwa sasa kwanza vile umesema one night stand, hiyo imeleta story yote sasa.
Alafu so dem kupata ball.
Na ndio nakwambia ukiangalia conversations, Kerry si mtu anaongea na huyu boy. Ai, Kerry aongei na huyu dem.
Kerry ongeagi na huyo dem.
Huyu dem ana force conversation na Kerry.
Unaona ile reimburse?
So far.
Ile reimburse tulisoma ilikuwa ni ya kutoa ball. Ilikuwa ni ya kutoa ball.
Na si yuko si mi.
That's why conversation inakuja, I have decided to keep it.
To keep it.
Ile reimburse alimpigia, alimwambia kama uko na mimba ndakutumia.
Oh, zile maganji.
Ai, sasa hapa ngori hapa ni ya udem. Udem ache ufala mazee. Udem ache tu ufala.
Sina kwambia amemtega. That's why ameweka hiyo ball hivyo.
Because mimi unajua mimi by the way tunaweza kosana wewe mbaya. Mimi nimekupea ball na mimi unajua vizuri staki. Na wewe tushaongea tukaagree.
Hatutaki mimba.
Utoe mpaka nikakupea do.
So
Alafu baadaye unakuja kuniambia ati
hakumpea do. Alimwambia atumie yake, ata reimburse.
hiyo sasa mimi na assume sasa so dem alikosa do akaamua kuweka ball.
Hapana, alikataa kupatia huu dem do.
Dem,
Huu chali alimfanya madhara, huu dem alikuwa anataka maganji. Because mi vile nimeelewa hiyo conversation yote ni I will reimburse. So walikuwa wameongea, wewe fanya.
So dem hataki kutoa ball na do yake.
Dem ni kama alikuwa anataka.
Dem usikia anamwambia
Huu chali akakataa kumpatia maganji, ndio huu dem akamwambia nitatumia za.
Jemosi, unasikia
Ati?
dem anaambia boy ile mimba ilikuwa anataka kuniua. Nikaamua mimi ni keep. Unanielewa? Yaani nilijaribu kutoa ile mimba na ilikuwa inipeleke sayu. So mi kubedi nikaona wacha ni. So dem already walikuwa na hiyo agreement ya kutoa mimba.
Oh, so dem ni Sayuni alikuwa anaenda.
Sasa hiyo ni gani? Kwani dem hata alikunywa hizo vitu, si ni uongo?
Hakuna sayuni, ni uongo.
Wewe, ni nini?
Sina jaribu kuambia ni kumchorea. Unajua wewe shida yako hauelewi. Dem alikuwa amechora.
Yaani dem asha hii ndio mradi.
Wacha nikuambie, unaona manzi mwenye amekutega hawezi lala na mwanaume mwingine.
Sasa mimi nataka muelewe.
Shikano, unataka kuniambia dem anaweza lala na machali watatu and then aekelee huyu chali mmoja ball? Women are not that stupid. Anakuanga ashajua hii ball ni ya huyu jamaa. Hiyo senye haijaguzwa for the last 3 months. Na ile siku huyu jamaa ameguza hiyo senye, hivyo ndio inakuanga.
Ni hivyo.
Na utapata, utamwambia ni aje siku hii weekend, Akwambie, manzee jo, hii weekend tulikuwa tunaenda ka photoshoot. Anahesabu masiku zake. Anataka kuja ile siku utomdinya tu hivi. Ai, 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 story yako imeishia.
Ai, sasa wewe si unajua basi Jeff, wewe ukiniuliza wewe. Kerry si anachezewa kabaya because
Mimi ndio nilikuwa nataka kuuliza, so
Of course.
Kerry anaokotwa
hapo zamani mtu unafaa ucheze aje Rapture? Because wewe mliagree na ule mse amtaki mtoi.
atoe ball. Mi naye wala siwezi lea.
Kwanza before hata mdinyane mlikuwa
Huyo dem.
Mi naye ni mbaya, mi naye siwezi lea.
mshakubaliana.
Hapana, yeye aende achukue tu ushore. Si mimi nakwambia the best thing to do.
Yeye hataki
Sasa ampeleke
Mzeya,
shori.
wapi Rapture na hataki?
unajua mzeya, wacha nikwambie buda. Ni vile tu si nilikwambia utembee milimani mzee ujione.
That floor.
Tembea milimani that. Hizo ngori zinakuwa mbaya sana. Inaweza kudrain. Inaweza kudrain mbaya. Inaweza kudrain. Alafu ni demo wa social media. Hata kuwa naenda social media na hizo story every day.
Na Kerry ni brand.
Na utaanza tu kukaa msee mjinga hata biashara zako, as in kitu tu itakuharibia tu CV kabisa, sababu once sasa vile amekataa story, huu dem ataenda kotini ya force DNA. Once now DNA imeprove it is you, sasa you have lost the case.
Because ile
Usisahau sasa hapo kulingana na koti you have lost the case.
case because kwanza ulikuwa umekataa.
Sasa koti ndio itadecide pesa ngapi utali. Unaona? So
Ai.
Because conviction ya huyu dem ako sure hiyo ball ni yake, huyo mtoi ni wa Kerry.
koti itakuja iangalie mahesabu zako. Ako sure, ako 100% sure.
Like hauwezi mconvince
Hata
Oh, okay.
otherwise.
vile kamefanya hiyo video, the first impression nimekushow ni huyu dem alikuwa amemte because she's very happy.
Amemtega. Because another, you see this guy, you see this guy here?
Ako very happy kukuwa na mtoi. Ako very happy mpaka anaonyesha, you see this guy ako very very happy kuwa na mtoi wa huyu jamaa. Na I think tu ni wale, unajua nilikuwa nimekwambia mademu wachache wanakuanga wabaya. Mademu wachache wanakuanga wako serious na life mzee. Wewe unaweza kuwa unacheza but yeye ako serious business.
Yeah, kwa serious business.
Na once dem ashapata mimba ya kukutega, wacha vile unajifanyaga mjanja. Huyu Kerry ataamka. Juu unajua once ushaanza kusaviwa court papers.
So msee anafaa akachezeaje?
So hizo court papers basically unajua huyu chali anakaa kudharau. So ukishadharau saa magistrate waga anatoa ile option ya kuwakilishwa na lawyer. Be there in person because you are a stubborn. You have to be in court in person. Sasa ukiwa in court in person, akina Nairobi Gossip wanangojea wanangoja kuhumiliate.
Hiyo kwanza ni humiliation nyingine.
So nakwambia the best thing ni aongee na udem.
Ai, lakini mimi naye mi kabaridi.
The best thing, hapana, hapana.
Ai, mi naye siwezi.
Jemobi Rapture.
Mi unajua advice yangu inakuanga the best thing inakuanga endea mtoi by any means necessary.
Rapture uelewi kwanza vile story yetu inakuja.
Tunauliza hiyo haina shida, hiyo ndio solution sasa kwa hii ngori yote.
Story ni Jeff, hebu mpe story.
Rapture, mimi tulikuwa tumelink na wewe na tukaongea tukaagree by the way mtoi sahii hatuwezi pata mtoi, okay sawa.
Staki hata makosa ifanyike.
Haya tukadinyana basi makosa ikafanyika. Haya labda hata hatukuja ilifanyika. So kama a month later, ukarealize hujanyesha, kupima uko na ball. Ukanipigia, mambo ni kama ilichem. From the word go tulikuwa tusha agree hatutaki huyo mtoi. Like okay, mi hata siko in a position ya kuwa mzai. Like hata maybe mi but mtoi mwingine si saa hizi. Si ndio?
Staki yani mtoto.
Yaani mtoi saa hii tuache story ya mtu. So hata makosa ifanyike, tafadhali tujue venye huyo mtoi hata tufikia.
Tutatoa. So tutaagree aje tutoe ball alafu wewe uiweke alafu tule.
Unanielewa?
Sasa hiyo ni kitu yenye umesema ni kitu poa sana, but that means nothing in court.
So boy child anafaa fanyaje Rapture?
Because in court they don't focus on things without evidence. So kitu zenye mliongea mkiwa wawili utaambiwa mliandika, kama mliandikania ni sawa.
So tuandikanie
But si kama Kerry si ako na text.
Unaona kama mlikuwa mmeandikania. Sasa kama mlikuwa mmeandikania, si kuna hizo zinaitwa prenuptial agreements.
kama hizi text sasa, hizi zinaweza stand.
Gani? Hizi za kutoa bola hizi haziwezi stand.
Hizi ina court of law. Mbona hizi jitetea nazo hizi?
The only test ita stand ni DNA test. Because unajua kesi za mtoi.
Nakwambia ni mwecheche Jeff. Pale third floor.
The only test waga ina stand. Sababu sasa huyu dem ukiona ameweka hii video hivi, the next video itakuwa ni vile anasuffer na mtoi. We ngoja tu, si tuko nawe hapa hivi.
Already ashatuelezea walisuffer kutoka hosi.
Wewe ngoja tu utajionea. Wewe ulikuwa unasema ule wa nani na chuno ule wa Mulamwah. Ai. Huyu utaona amekomaka kwa simiti. Now where do we sleep? Kerry Martin is in London. Wewe nakwambia wewe.
Oje, by the way, kali time tu ile time ameenda huko Mayolo because hawakuachiliwa je.
Kutoka And then sasa kutokana na hapo unaona wamama wameanza kuingililia kama akina ule alirudisha upande.
Ai, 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 ai.
Ule alirudisha upande Kenya ni
Juu by the way, unajua dem alitime tu Kerry aende Mayolo because hawakutoka hosi jana.
Alikuwa amemtarget akajua this.
Niyo, kwanza hiyo luku ilionyesha ya Kerry ilikuwa mwecheche. Umecheki hiyo suti ni mbaya hiyo.
Yani hata place alikuwa hiyo venye alikuwa.
Manzi hata nimechekia ilikuwa na mayouthman wa AFTV. Buda wale ni mayouthman mmoja anaangalia. Huyu dem amejiingiza kwa life ya huyu jamaa na by force, na huyu jamaa the only way anaweza do awache ma monkey business. Hapo ndio mahali unaenda kwa straight kwa baba msichana unamwambia mimi sitakudanganya.
Juu nilikwambia katoi kama hako.
Ulikose lakini hapo hivyo bonga na wazazi. Unajua sasa ma parents wanaweza sikiza mtoi nini. Unajua ni unasemanga huwezi enda kwa wazazi, lakini mimi nakwambia unakutaga buda dem na mbuzi kama tano. Sasa unamkalisha chini mwambie huyu jamaa ako tayari kukuoa. Tuliza, wachana na mambo ya TikTok tafadhali.
Lakini si umeona kadem kenyewe ni kasupa, lakini by the way.
Si unajua huyu dem akishaambiwa tu hizi.
Ah, wazee nilicheki wanasema ni kasupa.
Unajua tudem tule waga tunatega mtu na ball, tunatakanga tu one thing.
Kadem si kabaya.
Kaambie tu utakuwa mtu wangu.
Available.
Atalenga hiyo story kabisa. Hata ukiwa unadinya na nje atalenga hiyo story kabisa. As long as tu yeye amekuwa main chick, hiyo story imeishia hapo na.
Na wasee wanajua. So dem hiyo ndio.
So hiyo ndio kitu dem anataka.
Okay, juu alikuwa anajua haezi wahi carry tu hivyo direct ati
Ai.
Alikuwa anajua, ndio maana wanatumiaga mtoi.
hivyo.
Sasa ndio sasa akikuaibisha na huo mtoi inafika mahali unaona. Mi kuna footballer manze muwaga na hurumia sana. Aliingiza goi box Greenwood. Si waga Mario dem.
Oh, ule fulani, ule poko. Ilikuwa ni poko ama ilikuwa
Si unajua story ya Greenwood? Si alikuwa poko mzee.
alimsu.
Huyu dem alimariwo, huyu chali alimariwo dem na by force. Ndio huyu dem atoe kesi koti. Sasa imagine unaishi na dem upendi ndio ucheze ball.
Ah, ndio nakuuliza hata Kerry Martin so far, hata huyu mtoi unajua hata mtoi mwenyewe achana na dem before hata ufike kwa dem. Huyu mtoi Kerry Martin ampendi because agreement yao haikuwa at first.
Of course ampendi, that's why unaona anamtoka toka, lakini huyu dem hataki kujua kama umpendi.
Ai.
That's not female psychology.
Hiyo sheria pia, hiyo sheria hata
Buda sasa
Haya.
kama iko na ufala.
wewe fanya tu hivi wewe na Jeff.
Ai.
Pitieni tu.
Milimani third floor.
Ai, mimi nakwambia naweza fungua mkono kwa hiyo koti mimi.
Monday. Wewe unasikia wazazi, si unaona hizo vitu zenye unasema sahi?
Ai. Ati prosecutor.
Unapata jamaa amekuja amejipanga vizuri. Ati oh, we had an agreement. Yaani inasikizwa kile kitu DNA inatole. Unaambiwa sasa we are not talking about love. Hatukuambii upende nini msichana. Tunakuambia mtoto ndio utale. Tunakuambia sisi hatuko hapa kudiscuss love. So hizo juu hizo vitu tunasema ni love.
Ni mbaya.
Unapata hizo vitu zote zinawekwa kando.
Lakini hii loves ndio ilitaka. Ah, mimi nakwambia prosecutor itakuwa ni mbaya.
Nikwambia sasa hiyo ni
Hiyo prosecutor.
Sasa wewe ukisema inakuwa ni mbaya, unatupagua ndaku.
Ai, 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 ai.
Si unajua watu wanaendaga jela. Haya si mchezo mzee. Haya haya, kuna kugana kula.
Hiyo ni kitu ya kupeleka mtu.
Rapture.
Haya wewe unacheza nini wewe?
Ni mbaya wewe.
Ebu unajua, ebu niulize because unajua Kerry Martin.
Wewe unacheza si inaitwa noma ya ngodha? Kwa jela inaitwa noma ya ngodha mzee.
Oh, so ukiulizwa umeletwa na nini?
Ukisikia huyu jamaa aliingia na noma ya ngodha.
Oh.
Ai, inakuwa ni blanda mzee, watu huendaga jela.
Aya,
Ai,
Basi Kerry Martin ngodha itamuua.
Rapture.
kuna time niliendaga mlipata soja buda. Military yako na uniform analia kama mtoto mzee, anatulizwa na wakili. Mbona usijali mzee, anaona anaweza muua na bosi muue, itakuwa kesi nyingine. Mtulizwe sababu ukijaribu kufanya vile venye unataka, ukijaribu kufanya vile unataka itakuwa kesi nyingine.
I think tutafanya hiyo kesi ingine sasa. Mimi naona tufanye tu hiyo kesi ingine.
Jeffrey, na vile ndoa ni mwecheche.
Ndio nasema mimi naona ni kama tutafanya hiyo kesi ingine yenyewe nijue ninafanya kesi yenyewe nimefanya mako.
Sa. Ai.
Na saa hiyo unajua ni nini?
Unanielewa?
Ai.
Huyu soja ndiye amegongea. Si yeye amegongana nje.
Hey.
Yeye ndiye amegongewa na yeye ndiye amepelekwa Mbwenya. As in, the only thing who care kama anatusikiza naweza mwambia mzee.
Haya, Rapture.
Kama huyu dem akona, unajua huyu dem anataka tu boy. Ulisikia vile alisema kwa hizi matext, I don't want you to take.
Responsibility.
Responsibility. If you don't want, I'm okay.
Hiyo ni kama hiyo ni kama tu message ya wewe tu, wewe kuwa tu kwa life ya katoi kangu.
Wewe karada.
Juu kuna mademu wanakuwaga na obsession ya kuzana famous people. It is a known, hata nishasikia ikiitwa jina huko Hollywood. Sijui inaitangwaje. Juu huko Hollywood ndio kuna kuanga na hizi kesi.
Oh.
Unaguza kai, kai, kai. Yaani ile siku umeguza, wewe unajionanga tu kwa TMZ, zinaitangwa TMZ ama gani?
TMZ.
TMZ, I'm pregnant. The father, je. So hizi ni makesi zinakuanga huko sana. So unapata madem alikuwa tu anataka kuwa na mtoi na celebrity, sababu majuu ukishapata mtoi na celeb, wewe pia unakuanga celeb.
So Rapture, hebu nikuulize because celeb.
So hiyo ni njia ya madem.
So hata kadem tutakaongelelea sahi.
Wanjiku sahi, Wanjiku si ni celeb?
Katakuwa ka celeb na katakuwa ka celeb kanoma kuliko hata ukeri.
Juu unajua kwanza mafeminist washa take side wote.
Lazima wa take sides sababu advice ya Amerix inakuanga use a condom at all times.
Okay.
Hiyo ndio inakuwa number one advice, because condom inafanyanga uwezi te hata ukimkula mara so hata yeye mwenyewe hawezi kuambia ati yako.
Akona ball yako.
Kuna watu na hizo stories zingine ati wanaendaga wanachukua condom lakini hakuna kitu kama hiyo.
Oh, sijui wanajimwagia.
Haiwezi, maji lazima ingie na force ya baba ndio ipeane mi.
So Rapture, now that maboi wanadinyana daily hapa nje. Na kuna wenye hata hawapendi hizo condom, so wanapenda tu raw. Na umeagree na shori, hakuna mtoi. So akipata ball unafaa ufanye nini?
Sasa hiyo agreement
Aya, before hata azae, Tutaongelelea kuzaa kama ya Kerry Martin akishazaa, lakini sasa amepata ball, amekupigia ni 1 month, 2 months ako na ball.
Ah, sasa hapo mzee, mi nakwambia tu don't trust women. Mi nakupatia the best advice. Especially ikikuja kwa sex. Ah, usitrust them. Si ni kama kutrust dem anakwambia ati amekuwa na chali mmoja. Ati dem anakwambia nimekuwa na maboyfriend wawili. Amegodhagodha na watu kama dhate. So wewe usiende hapo ati ukifikiria ni dem mpoa.
So maboy tuduaje? Because unajua maboy wanadinyana hapa nje. Unajua yenyewe heri hivyo kesi ya Kerry Martin imehappen mapema.
Ah, hapana, wewe tumia tu condom mzee.
Unaona mtaani ataongei sana.
Kama unapenda nyama kwa nyama, kuna condom zingine zinaitwa slim slim what. Acha nikuoneshe.
Na kwanza hoja zimepanda bei, umeona?
Zinatoka ngiri 5. Hizo zinakuwa ni kama nyama kwa nyama.
Kandiko sasa hizo basi sana ni ngiri 10 saa hii.
Ngiri 5.
Hizo wanasemaga zinakuwa kama nyama kwa nyama.
Ai.
So wewe kama unataka hizo zinaitwa ultra thin.
Hebu nizione. Ultra thin.
Ndio hizi. Inatoka 2000. Angalia hapo ni 2000.
So unaenda chemist unamwambia nipe ultra thin hapo.
Hapana, hizo una order. Chemist gani? Watu wanazioda online bwana condom. Umeziona? Sasa hizo ni kama nyama kwa nyama.
Hiyo ni kampuni gani hiyo?
So kama hiyo sijui ni kampuni gani, but mimi nazimezea. Juzi inatumikaga na wasanii. Hawa wasanii wa majuu.
Oh.
Wanazitumiaga ultra thin, yani ni kakonda zaidi mpaka unasikia ni kama unamtandika vile.
Kuna ya so sita.
Oh, so sita sasa ni ngapi?
Ai. Na so hii ina protect aje sasa, like hiyo.
Kuna ya 575 sasa ukidhani.
Nasema kuna wale wanaonaga condom inawazuia. So hii yani ni kadhin mpaka unasikia ni kama unamkula bila CD.
Oh, kuna 10 piece ya
Umeelewa?
So ndio nasema
575.
But uko na CD.
oh.
Ni mbaya.
So inakupatia
Hii hapana. Hii mi hapana.
Shika uone, shika uone. Naona kama utahitaji very soon.
Hii wacha tu
Wacha tumpatie. Atahitaji.
wacha tu nibaki na zile serious serious tu.
Hizi mashua.
Hizo nibaki na sure.
You be sure.
Wacha nibaki na akina Kiss.
But unacheki venye hiyo story ya Kerry Martin imetake turning. Unajua hata sikuwa nimecheck na view ya Rapture. Mimi nilikuwa jua kama
Hizi sasa ni zile ultra thin.
Yaani wewe tunakubaliana wewe tunatoa ball.
Alafu wewe una mimi nakwambia itakuwa mimi na jangori.
Wewe unaeka ball unataka tule.
We ukipata tu time, mzee, mimi naambiaga maboys, if you want to know how difficult it is, ama vile mademu wanakuanga machizi, enda tu kwa hiyo nini. Unapata mzae analia. Unajua, kuna mzae nilipataga hapo ilikuwa ni barmaid. Barmaid mzee. Kuro mwenye amekuliwa na kila mtu mtaa. Alifanyanga tu makosa na alikuwa mzae alikuwa na ploti kai.
So
Sasa huyo mzae ako hapo anasikizwa na wazee wengine anasema ni kai baba. Yaani anaongea na Kikuyu. Magistrate anasema plot inaenda.
hapo unaongea
Unajua plot inaenda mzae akiona.
mpaka na Kichaina.
Mzae anaambia mbona hukutumia simu? Ndio mimi nakwambia unaambiwa kama nje ya koti na mabeshte, mbona hukutumia CD?
Jehova.
Juu akiingia huko ndani wanaona kananuka. Kananuka na huyu dem alikuwa ni dem, huyu mzae alikuwa ni mzae nini?
Ni mbaya.
Hata yuko hawezi tembea. Alikuwa kwa wheelchair. Ni mzae hawezi tembea. Ni mzae tu ako na mali.
Na alidinyana aje?
Sasa hapo sasa ndio watu watakai kujua.
So ali
Sababu huyu dem the first thing alido ni DNA. The first thing alisema tu kotini, me I just demand DNA.
DNA.
Ako sure mbaya.
Juu unajua huu ni poko. Alafu sasa wale wazee walikuwa wameleta huu mzae, wanajua huo dem amekuliwa hapo kwa hiyo bar, ni dem wa bar.
So wako confident.
So as in, mi nimeona watu wengi sana hizo maeria wakiambiwa manzee, why didn't you use? Juu sasa mambo imenuka. Imenuka because mtu ako na family.
Basi hiyo Kerry Martin angefanya hivyo tu man.
Yeah, unapata jamani manager wa kampuni, he has a family.
Fuck.
Ako na family na ako na watu wengi.
Si unajua nini unajiambianga wewe ni pro.
And then sasa hii mshahara unajua inakuwa ni 2/3. I think ni a third. Kama unapata 100,000, 30K ni ODM. So unapata wakishakata ile 30K, sasa wife, unaona?
Una chizi.
Wife sasa anakuja analeta kesi ingine. Sasa unabaki sasa uko na kesi mbili za watu. Sasa ile 70K tena inanyongwa tena. Hiyo nini? Sasa unakuwa unaenda home na kitu kama ka 42.
Mbao.
Na wewe
Na hiyo 42 bado ushapea Kasongo ama bado? Sababu already 30 mara mbili ushatoka.
Sasa hapo si ni kitu kama 18,000 sasa na wewe ni mtu 100,000. Juu mimi kuna watu najua wako na kesi zaidi ya 2-3. Milimani. Anatokanga juu, anateremka chini.
Anaenda chini.
So ule wakili mwenye ako juu anasema he has a session downstairs.
Let's release him.
Let us do 2 more cases. Unasikia?
Let's buy time.
Unasikia James? Umeitwa. Are you done with the case with Madam Ngugi? Yes.
Alafu unajua niliona nani vile watu wanaitangu hivyo vile Rapture anasema kwa kesi za nani, Pia Njoro Uba kwa hiyo show yake kuna time alikuja akakuwa na ngori na nini.
Yeah.
Na ilikuwa ni marriage. Zile kesi zake za nini, za bank. So alikuwa ana hiyo Washington wa ng'ombe, yani alikuwa hapo nje ya koti, yani sasa hivyo vile unasema unaitwa James versus nani?
Yeah. Yeah. Mi waga na advice. Unajua mi niliambiwa hiyo kitu nikifanya vioja mahakamani. Tulikuwa tunaambiwaga go to the courtrooms and hear real cases and then now you'll have an idea of a courtroom.
And take the actual thing.
So mi zile zenye zilikuwa zinanirarua tu ni hizo watu. Because unajua zile za huko hivyo high court huko juu kabisa milimani. Hizo unapatanga mpaka ule jamaa amepigwa chain mpaka za mguu because unasikia ni mtu alioa watu karibu 6.
But hiyo si ni kufuck up msee.
Na hizi koti mtu anaweza walk into kwa yoyote, si ndio?
Mzee, si unaingiaga hata kurekodi ukitaka unaweza rekodi mzee. Si kutakuwa na makamera huko? Kwani court helicopter anarekodianga wapi? Si Danstan alifungua channel yake sababu ya kurekodi hizo vitu kotini.
Oh.
Unaendaga tu hata ukisikia kuna kesi ya ule madha wa nini, nilikuwa nataka kwenda kuisikiza. Ule madha wa Karen mwenye aliuanga ule mlami. Yeah, ile ya Cohen.
Cohen.
Ule Tob Cohen ule.
Ilikuwa high court, nilikuwa nataka kwenda kuisikiza. Si ilikuwa na Philip Murgor. Mtu kwenda kuzisikiza because sasa ukienda hapo hivyo ndio unakaanga unajua yenyewe.
Bana, inafaa kila mtu aende huko.
Kuvunja sheria ni kitumba.
So sheria haiwezi tengenezwa racha because mimi ukiniuliza hiyo sheria basi inanyanyasa watu wengine ikifavor wengine.
Sheria inakuanga ya hiyo prenuptial agreement. Hiyo ni an agreement before now you.
Na mnaweza andikiana tu kwa karatasi yoyote ama ni zile za serikali?
Buda, siku hizi majuu watu unaandikiana mpaka mate. Siku hizi majuu mpaka mate. Unajua mpaka mate ni sexual assault. Kukiss.
Kukatana mate.
Ni nini unacheza mzee? Watu wameenda wengi.
Kukatana mate unaenda ndani.
Hey. Basi unaona Mbappe vile kalikuwa kanaenda kumnukia na hakuguza huo dem. Walisimama tu wakapiga mboto. Ulicheki kesi ya Mbappe?
Mademba si ni machizi.
Aliingia tu Sweden akaingia kwa bar. Ile tu kuguzana na dem kesi. Wewe unacheza na majuu nini wewe? Unacheza na majuu bro.
Ingine mwecheche.
Acha nikuangalilie Mbappe.
Oja mimi mpaka nime cringe sasa juu sasa nashangaa sasa.
Ai, wacha nikuangalilie Mbappe mzee. Ilikuwa serious ya.
Juu unajua kuna boy yako hapa tu nje hizo story zote hata hana rada yetu hapo tu. Woza woza.
So unachekia French Labor Court ordered Paris. No, hii si Labor Court. Salaries nini nini. Hapana, alikuwa na kakesi kingine alienda Sweden.
Kerry Martin.
Lakini Odem alidrop because ilikuwa weak. Ilikuwa weak sana. But ya nani ya Dani Alves ilimharibia career.
Wow.
Dani Alves unammezea?
So hata hiyo Kerry Martin anaenda kuwa mwecheche.
Ule wa baka ule.
As in ya nani, kuna msi alikuwa wa Man City, I've forgotten his name. Ye pia ilikuwanga tu ni hivyo. Dem alisema huyu jamaa alinishika. Unajua sasa unaambiwanga step down before kesi iendelee. Haya, huyu mwingine wa Arsenal, si unaona mpaka Arsenal ilimdrop.
But then Pate alienda wapi?
Pate alienda Spain.
Ni Pate tunaongelelea? Oh, anacheza huko?
Anacheza huko. Sasa alikuwa na kesi mbili kama tatu zimedropiwa. As in walimharibia tu job. Walimharibia tu job. Juu sasa ni ile as in uko klabu, unajua huko sasa majuu, mademu washajua. Once tu jina yako imeshikana na ya umekuwa superstar. Sasa hiyo ndio kitu wanatafuta. So wanajua hata akilose kesi atakuwa anaenda kwa mapodcast kama the girl who was.
With Pate. Ni
So unaona hivyo sasa ame nini? Kama
The girl.
amemharibia.
sasa huyu Dems unajua atakuwa anainvitiwa kwa mapodcast za madem. Tell us how he did it to you. Is it true it was a one night stand? And then now she'll start painting pictures of a relationship yenye ikuku. No, we were talking for like 6 months. This guy always wanted to fuck me.
I
Hey, manze ujue unasikia hizo story na ni mtu hata mlikuwa mjuani.
Wa.
Na unajua they are going to be believable. So unajua hivyo because tayari ako na mtoi wa. Hakuna mtu tena kumwambia ati yeye nililala
Ay, lakini hiyo kesi mi naona inalemea mwanaume. Si hiyo kesi si fair side yetu maboi.
Okay, sasa mwanaume si tunampatia advice mzuri.
Haiko fair hiyo. Oh, tunamwambia mapema sasa.
Hapa hivi unakashikaga mapema kabla kanuke.
Enyewe ndio maana Kibe alikuwa anasema ukisikia deki inasimama unaigonga inalala.
Unaona ule mtu anaweza msaidia? Hapa mimi najuanga ule mtu anaweza saidia mwanaume ni buda huo dem.
So Kerry hata
Unaendaga unapeleka huo buda kwa baa, unamwambia niambie kwanza ile kitu unakunywanga.
alafu upate saa dem hata hana mzae, so ni yeye na mokoro.
So chances are.
Unaenda kwa baa mokoro. Mokoro.
Unajua mokoro sasa saida dem kwanza juu ya makelele mingi.
Hapana, atasaidi na dem lakini utampatia madoo.
Na ni hivyo.
Yeah, okay, sawa hapo kwa
Watu wanapatiaga mokoro madoo. Unaenda mpaka kwa hiyo hao unasema mimi hata niko ready to take responsibility.
bado unajua mokoro ashapewa preview.
Nimekuja hapa na askari kilo 4. Wewe ziko wapi hizo vitu unaingiza vitu kwa nyumba shopping? Yani mokoro unamwambia mimi ambia tu madam waache mambo mi.
We Jeff, achana hiyo mambo unasema ya preview, ausikia wajalingi. Uje unanga.
Ndio nasema mokoro unajua atakuwa ameambiwa Tukiweza enda hii side tutapata do mingi than ule akikuja hii side. So mokoro amue waende hii.
Hapana, mokoro ana ata change mind. Akishaona tu uko serious. Unajua mokoro
Oh, atasema huyu pia ni mtoto wa mtu.
sababu mokoro ataangalia aone tukienda kotini ndio tutaenda na utapata do, lakini sasa huyu mtu atagrow bila. Sasa huu unajua sana sana mzazi ndiye anakuanga ni kama sasa mzazi tena mwingine wa si huyu ni dem mdogo anataka kwenda church nini, ataachia nani mtoi?
Mzae. Mama yake.
So mokoro akipata mzae mwenye ako ready na unataka kumpatia maganji, juu sasa hapo ni maganji waga zinaongea.
Peke yake hakuna kitu kingine.
Hakuna kitu kingine waga inaongea hapo tu ni maganji.
Ganji ndio inabonga.
Oh, so
Sinakwambia unakujaga kwanza na shopping kwanza iko ndani ya gari kwa boot, unaona?
Siku ya kwanza ni ya kuuza uoga.
Siku ya kwanza unauza uoga, unamwambia mimi msichana ndiye anajitoa wazimu.
mimi hata angenipigia nielezee hii maneno.
Mimi hata hiyo hospitali huyo daktari, hebu muulize.
Mimi hata sijakuwa huku, mimi hata sijakuwa huku nchini.
Ndio hii namba ya huyo daktari. Nilikuwa in communication na hospitali mama, nilikuwa in communication, ni vile nilikuwa kazi.
Hata sikuwa Kenya.
Najaribu kumwambia niko kazi, anakataa, unajitetea mbaya.
Hata sasa nimetoka kwa hiyo kazi nikasema nikuje.
Yeye hata ndio alinizimia simu wiki 3.
Mokoro ukimsikiza tu vizuri na ka shopping kako hapo, namwambia tafadhali ongea naye, namba yangu ndio hii, my phone nipigie saa yoyote.
Na ndai umepark pale nje.
Alafu mokoro akupigia unachukua. Manzi akupigia unachora.
Sasa yeye anasukuma na huko hivyo. So unajua sasa
Mokoro anambia huyu kijana ananga ubaya.
Mimi nilikwambia
Wacha niongee naye. So hivyo tu ndio utajitoa because sasa hiyo as in huu mother ataona unajua
unachukua kato hiyo unakagongesha kwa meza.
Usigongeshe katoto kwa meza hapana.
juu sasa huu manzee Kerry Martin manzee na nimeona ni kama anajifanya kichwa ngumu mpaka ashaanza kusema mpaka
Unajua sasa amekula moto venye tumekula moto sisi hapa.
Hebu acha kwanza hata nione leo amepost nini.
ametusiwa demu One Night Stand mzee. Hebu niambie huyo demu anaitwaje? Wanjiku nani?
Faith.
Faith Wanjiku.
Faith Wanjiku, I'm going to follow you because you are inaonekana utakuwa na maneno mingi sana.
Hey.
Faith Wanjiku, wewe vile nimekuona.
Kerry Martin natako zake zake aje upload.
Hata si alikuwa amelenga huyo dem sana si ni
Faith Wanjiku ni wengi sana. Sasa tutajua ni nani?
labda sijui sasa, but ukimtafuta na TikTok itakuleta
Faith Wanjiku Mwangi.
Utafollow mwenye sio yeye.
Wacha niangalie mwenye, wacha ni follow mwenye amekuwa followed by Edgar Obare. Ni huyo.
Ndio inaweza kuwa ni huyo, si ndio? Ni yeye.
Hebu nione.
Huyu ndio Edgar Obare amefollow. Niambie kama ni yeye.
Ni ako kadem ka light.
Ni huyo.
Oh, mimi nimefollow mwenye Edgar Obare.
Ni huyo, hebu nimuone.
Edgar Obare amefollow huyu.
Ni huyo, ni huyo, ni huyo.
Hapana. Ai,
Siende, si teremka teremka chini kidogo si.
ni huyu.
Teremka chini
Mahali
Ni yeye.
kidogo.
amevaa ka vest ka white. Kumbe hata hiyo ni maybe ni vest ya Martin.
Ni yeye.
Tukue tunatetea Mato.
Hiyo ni ya Martin.
Na amevaa mpaka vest ya Kerry Martin.
Lakini dem mwenyewe ni mali wewe.
Martin ametandika hii kitu sana.
Unajua,
Unajua huyu dem anataka tu hiyo fame. Na huyu Martin anaweza mpatia hiyo fame akitaka. Unajua unaweza kuwa na yeye lakini unatandikana tu nje. Kwani shida iko wapi? Juu kama ampendi, unajua shida ni
But unajua amekufumble Rapture.
Hii ni kufumble Kerry mazee, because Kerry alikuwa adinyana asonge. Sasa wewe tunadinyana tusonge tena, wewe unaanza kupata ball.
Unapata mtoto.
Hebu acha nikacheki vizuri.
Hii
Juu nyinyi mnasema ni kamali, lakini mimi nimeona tu.
ni Faith, hebu angalia ni mgani huyo mwenye umesema
Okay, mimi nasikia wazee
Si
amefollow na Obare.
wanasema ni kamali, but mimi niko na
ni huyu anakuwa followed na nani?
Huyo.
reservations.
Aje?
Okay, let me see.
Si ati ni hivyo sana venye inataka kukaa.
Let me see. Unajua bado unaweza tell.
Ni msupa yuko pabaya.
Cheki, unaweza tell them alikuwa na issues from her posts. Let's go back. Post ya kwanza ilikuwa 2019 September. Acha niangalie tu. Hata kama mnasema ni mali.
Si mimi ndio nashangaa. Niko na reservations. Ni za 2019.
Ni kuoga.
Hizo ni mapicha za kitambo hizo za 2020.
Si dem anafaa kuwa mrembo akiwa mdogo ndio akaongea.
Kila time.
Si ati akiwa mkubwa ndio.
Sasa si akiwa mdogo sasa hajaiva, see the more.
The more miaka, the more time inasonga, the more anaiva.
I understand why this guy is running away.
Hapo unatoka teke Rapture.
I understand who the
Hata mtu anapiga makelele hivyo kweli.
guy. I understand why that guy is running away.
Hata hiyo makelele unatoka mbio jema hata kama ni wewe.
Huyu chali manzi alikuwa anataka tu kupiga ondokea.
Because ukisikiza hiyo video hiyo dem,
Wanjiku si umwachie tu juu huyu jamaa alikuwa anataka tu kuenda.
Sasa mwachie na wako na mtoto. Nakwambia pati ya mtoto ni serious wewe.
wewe ulipata mtoto kwa nini?
So 2020, nataka kuona mahali penye alianza kuoga vizuri. 2021.
Juu kuna mahali anafika anakuwa msafi by the way.
2021 una bado alikuwa kienyeji kidogo. Lakini sasa 2023 on the 8th of June she looks different now.
Kerry Martin akaingia.
Hapo Martin ndio alikuwa ngamboka pale Homeboys.
Unaona?
Kwanza hiyo
Unaona sasa kana kaanza kamali.
In fact hizi
Cheki hapa. Hiyo ni 2021.
hata hizo viatu, hata hizo dolly shoes amechange.
Hii ni 2021.
Kutoka 2021 mpaka 2020.
So si unaona 2023.
Hapo 2022 kuna mahali kalienda.
Unaona vile kanakuwa kamali? Haya.
Haya, cheki 2023.
Ay, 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 ay.
Haya, hapa ndiye alianza kutarget.
Na nyi mlikuwa mnasema mambo ya when you are young.
Hey, hii ni TBT. Hiyo ni TBT. Wacha tutoke kwa TBT.
Hapa ndiye alianza kujikaza 2023.
2023 nakuambia alioga. Ndio hapo sasa.
Aonyesha Jeff kwanza sasa kama hiyo.
Unaona hapo?
Toa reservations zako. Unasema reservations gani?
Unaona? Unaona?
Ushauri si mbaya vi.
Unaona? Unaona?
Facials, mimi niko na mambo na facials.
Sasa hapo alikuwa sha target 2023.
Mambo gani kwa facials?
Alikuwa sha target hapo.
Alafu pia ni vizuri tuangalie kama Kerry Martin alianza kulike kitambo. Unajua maybe unaweza mpata hapo amelike.
Lakini msichana pia amebarikiwa na forehead.
Like by Kerry Martin. Asina kwa mimi niko tu na tumambo tu mimi.
Being a woman.
Ah, mdem ako beauty, ako beauty.
Okay, let me see.
Hebu sema hiyo being a woman.
Haya, hapa ndio mahali kuna maneno. Because amekuwa akienda maandamano ya hii, ni ile maandamano ilikuwa ya nani alikuwa amepelekwa ule jamaa mwenye
Wanawake.
Hii ni ile femicide ile.
aliuma pam. Femicide. Mimi naogopa kama manzi wanaendaga hizi vitu.
Ati being a woman is not a death sentence.
Should not be a death sentence. Manzi hapa 2024 haki ya Mungu alikuwa ameoga.
Hapo Kerry akiwa pale studio jioni hata wakiwa na ule
Cheki vile alikuwa ameoga. Huyu dem kila kitu alikuwa anafanya, alikuwa na target Kerry.
Huyu manzi ako bie.
Alienda akaangalia Kerry type yake, hapa alioga. Akaoga. Lakini hapa kama unasema unaona
Hiyo ni kamera, hiyo ni kamera inakaa vibaya. Hiyo si yeye.
nilikuwa nataka kutaja mtu lakini wacha ni mbane kwa sasa. Anakuanga hivyo pia kuna position hakika.
ule wa miti. Oh. Acha niangalie mgani. Acha niwache tu. 2024 alikuja akaanza kukaa ni kama tena ameondokewa na neema kidogo. Alianza kukaa kienyeji.
Lakini as of today.
But 2025 akarudisha that swagger.
Riri, eto Riri.
Hii. Wewe unaona sasa 2024 ikuja kuisha alikuwa anaweka picha za tako.
Ni mbaya.
Haya.
Sasa hata wewe kama ni wewe Kerry Rapture, si ukiona hiyo tako unamwambia bora tusipate mtoto.
Manze kalikuja I think by 2025 ndio dem amekuja kuiva kabisa. Si unaona? Tunacheki sasa.
Ode makobie.
By last year kamekuja kuiva kuiva. Hata huwezi tell kama ni yeye.
Enyewe ni time.
Oje mimi hata nilishtuka ati kako na mtoto. Juu mazee unashindwa kaka kamanzi.
Manze.
Ukipatana nako huko nje Jeff kanakaa kuwa na mtoto kweli.
Alafu ukachukue tena kapate mwingine.
Fuck.
Hii kinywero mazee imekosea sana kujishikanisha na pia madem acheni hizo ufala.
Kama msee
Haki ya Mungu hii kenywero.
Hata si msee adai, msizalie msee ati according kwa kichwa yako huyu ni high value na atakutesa.
adai umfunge.
Si ati umfunge, yeye atakutesa because mi aka kadem naangalia ako kuteseka.
Juu hata wakikubaliana bado Kerry already ashakula moto na ako, so hata ikarudisha pendo.
Kerry kwanza anakachukia already.
Anamchukia sababu
Anachukua mpaka sasa mtoto.
Mpaka mtoto anamchukia.
sababu sasa the manzee hapo hivyo aliblanda, huyu dem alimtega mbaya. Mbona angetumia tu simu?
Iza Kerry jo.
Kerry manzee jo.
Lakini ni iza kweli makosa ya Deki. Aize tu, aize amemkuta.
Aize tu juu sasa akusikiza mwalimu.
Kuna hizo tumekupatia zinaitwa ultra thin 2000.
Makosa ishafanya Kerry hata sidhani
Sasa sioni ya mademu wengine.
No, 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 no. Anaweza fanya makosa ingine.
Sioni ya mademu wengine.
Hiyo ni ya wengine sasa.
unaweza fumble mara ya pili.
Anaweza huyu. Si unaona ni jamaa anakula na dry. Unajua pia kuna vitu za kukula dry baba. Unajua pia kuna kitu unaweza angalia.
Si ndio na una make sure before utoke amemeza pitu hapo asubuhi unakuja nayo.
Ndio hiyo sasa.
Iko kwa meza yani asubuhi akitoka.
Hapana, kuna wale wanaume wenye unamezanga tukiwa na wewe hapa.
Si ndio nasema before utoke.
So we have to get stricter. So ndio nasema yani,
Definitely.
Na akinini, na asipomeza unaenda live on TikTok.
Kerry anafaa akuwe stricter.
She refused.
Majamaa mimi tulielewana nitameza P2. Na mnacheki, acheki ndio hizi dawa.
Ndio hii hapa kwa meza.
Na amekata.
Unajua mimi sitaki ngori.
Ah, meza, meza.
Kama wewe ni mtoi na utazaliwa hapa. Ukae ukijua mimi sikukuacha.
Na mimi si budako.
I am not a deadbeat father. Unasomea mpaka mtoi.
Ni mama yako.
Yenyewe itakuwa ni mbaya hivyo sasa.
Itakuwa inabidi kuwa sijui unafunga mpaka mlango. Mnasema majamaa si mnaona hizi madawa? Hizi ni gani eh?
Si ndio huyu? Si mimi nilikuwa nimeleta. Sasa ni saa ngapi? Sasa ni saa ngapi?
Sasa sasa asipomeza mzee.
Ati hadi wewe mtoi.
Juu sasa asipomeza wajeni ataenda kuchukulia mavideo.
Ujue mimi sikuwa nakudai.
So ni vizuri by the way ujihami na uka.
Hiyo ni mbaya.
Ni kufinya tu send tu.
Na natafuta mawakili.
Si unacheki vile Neymar alikacheza mzee. Si unakumbuka wewe ndio Neymar alikacheza vile alikacheza?
Aje hivyo.
Ai, alikuwa na vida kila kona.
Makameras.
Oh, kijani. Inafaa hivyo.
Mpaka huyo dema anamwambia kaa kando, usiniguze.
So dem vile alisema rape, jamaa alikuwa anaziangusha video.
Ai.
Ah, ya, ya, ya.
Wapi nilikubaka?
Mpaka hata madem ndio walimwambia, "No, this girl anataka kuharibia Neymar." Na sasa hiyo walikuwa wanasema Neymar
Mimi naona ni kama tutatembelea mawakili, tukuwe na printed document kejani. Yaani hizo mapepa kama so. Wewe ni kuchomanga moja, mna sign, ana sign, unapelekea inakaa kwa wakili wako. So in case of anything,
Ah, lakini these days you see these big celebrities wako nazo. Tulikuwa tunapiga na Jemo hapa, alikuwa anapiga story ya Shannon Sharpe. Huyo naye alibuy poko. Ushasikia hiyo story? Alibuy poko.
Kubaipoko aje?
OnlyFans. Alienda kwa official ya mapo.
Web. Sasa nataka ule.
Akadem kalikuwa 19 years na kakakubali. Baada ya kukakula kakaleta kesi. Ushaona kitu kama hiyo, mzee? Na akalipa.
Nikuoe na nikulipe.
Madem.
Eh?
Nikuoe na nikulipe.
Hakumuoa, yeye alikuwa tu anataka kumkula. Wewe umeelewa? Huu ni poko.
Oh.
Lakini sasa katika pilka pilka ya kumsosi manzi akaanza, mimi sikuwa nadai huyu jamaa alitake advantage of his fame.
You know, you forced me.
Hey, ye, ye, ye. Jamaa akifikirianga ni mchezo.
Ashaenda Mbwenya.
Wakina mama sasa, si unajua wanakujaga wakiingia.
Kwanza akina mama ni mambo bad.
Sasa the worst thing about that case ilikuwa huyu chali ako 52 years na akadem kako, so wamama wote walifocus na hiyo, hawakutaka kusikia kitu ingine.
So acha kwanza 19. Wewe umetosha kuwa guka yake, hata si baba yake by the way.
Hiyo.
Huyo ni mtu mzee.
Unajua hapo wakishasikia age wanafocus ingine hapo, si unamezea?
54 19.
Wanafocus ingine hapo, wanasema huyu jamaa alikuwa mature na akadem kalikuwa. So walikuwa wanasema hata kama ni kapoko, but ni kapoko si kamachu. Aka yani akili yake haiwezi uza senye, unaelewa?
Ako
Yani kuna kesi zingine.
Yaani mtu ni poko alafu bado sasa ati akili yake.
Si haijafika hivyo kukuzia yani wewe.
Ya, sasa hivyo ndio career ya huyu jamaa iliharibika.
Hapo ni ngori. So Kerry Joe.
Alikuwa mpaka YouTube hapo.
Kerry saizi anadua kwa London, anafanya ni mamovie ama ni nini?
Nilicheki ni hiyo shughuli ya movie huko ni Hollywood ama.
Hapana, ni London. Ni London sababu hao wase wanakuwa wase wako London.
Oh, ni London.
Hao FTV.
But I think amepiga malaps huko kadhaa.
Ah, wacha niangalie Kerry
Oh, yeye endelee tu kusukuma tu yeye tu.
Sina kabisa kadem kalimcheki mahali yako akajua this is now the time.
Martin. Ah, Kerry Martin ako Europe because this first post yenye ilikuwa 14 hours ago amepiga akiwa in Berlin, unaona?
Because mimi hata sikuwa najua Kerry yako huko. Oh.
Ingine pia ni Berlin.
Oh.
Ako na Schengen.
Hii ingine haina location but inakaa tu Europe. Hii ya video I think sisi wote tunajua ni London sababu hii ingine bado ni Berlin.
Sasa si unaona Kerry angetumia kondiko sasa angekuwa anazurura huko bila
Huyu chali ako Europe na ako Germany. Lakini hii post ya, hii ilikuwa ya last year ndio nashindwa mzee, hii ilikuwa 2025.
Oh.
Ni ya kitambo ndio nashindwa hawa machali wanakuwaga London. So sahii ako Germany, ako Berlin. Ako Berlin na ako kwa event moja big sana because
Oh, okay.
Ni bigi nilicheki hizo mapicha.
ukicheki, si unacheki ameitwa kwa red carpet in Berlin. So ni dema anataka kuharibia huyu chali life because anakaa chali alikuwa na fly high. Juko unaitwa kwa hizo spaces, wewe ni chali una fly high,
Si unasikia si alitoka kwa radio kama ameenda kuenda.
so lazima pia tu try ku call out mademo wenye wanatry kutega wanaume na mabola and then tutry kuona vile huyu Kerry Martin anaweza jitoa kwa hiyo ngori because inakaa hajajua ame step into shit mbaya.
Lakini Kerry.
Oh, yeye anadhani tu ni mambo tu za kawaida.
Anafikiria tu ni mchezo, but ikifika mbele ya magistrate na DNA kwenye yeye, it's going to get worse. Juu magistrate hawapendi mtu ako na madharau kwa mtoi, sababu ataona uko na madharau kwa mtoto.
Kwa sawa.
So according to the court, huo mtoi, if the court doesn't save, huo mtoi atasuffer. So that's how utakuwa judged na magistrate.
Lakini Kerry Martin tu.
So chiki vile ako mafutani manzee, huo dem anataka kumharibia. That girl manzee ametega huo boy.
Wanjiku, Wanjiku.
It's so unfortunate, man. So unfortunate Kerry Martin umetegwa.
So ni shame on hiyo Wanjiku ama.
Yeah, shame on Wanjiku sababu au chalisi ni evident. Si nilikuuliza ile time alikuwa anakaa hataki mtoi. Na huyu dem alikuwa anajua.
Uboy na hata si mtoi peke yake, uboy hata hataki conversation ya uboy ya udem.
Hataki hata relationship. Hata inakaa aliitandika. Si unasikia hata amesema ni one night stand. According to yali.
Nakwambia dem amemtext kwa hiyo conversation, kuna conversation 9
Labda hata walikuwa sherehe.
Eh?
na boy ame reply once. Like kwa hizo 9 boy ame reply once. Wajua kuna ile hata ukitextiwa na msee unamwambia let me call you, unamreply let me call you. So unajua bwana anatext huyu dem anampigi like ana ignore hata kumwambia let me call you, yeye anampigia. Si una get msee huyu yuko interested kubonga na yeye, unajua kuna the way you handle her.
Huu dem. Huu dem akwende.
Huyu chali ameokotwa na huyu dem.
Kiokota Promax.
Na unajua the worst thing about these scenarios zinakuanga huyu dem doesn't care kama mtoi atasuffer.
Ama hiyo ilikuwa mwaka ya kuokotwa hii guy.
That's the worst thing about these stories.
Huyu dem she doesn't care kama huyu mtoi atasuffer. So unaona huyu mtoi amezaliwa hajamaliza hata 1 year.
Mambo zishaanza.
Hata sidhani hata kama 1 year, hata 6 months.
Because clear unajua ni mtu yako anatakikana.
Huu ni mtu yako wa few months. Yeye amesema February alikuwa
Si mtu alizaliwa December
Na hata hakuwa amegrow fully.
so ukitaka kujua dem alikuwa amepanga. The moment huo mtu yeye amefika kwa dunia, ndio drama imea. Unajuanga dem amepanga after amejaribu ku reach out, unajua mademu try everything.
akiwa na ball.
Dem mwenye, yani dem mwenye hakuwa anataka hizo story, anaweza try ku reach out to your family nini. Juu yeye anataka tu mtu yeye asaidike.
Asaidiki.
Lakini dem mwenye alikuwa na haja na wewe ataanza kulipuka hivyo online. Na hii ni kipindi ya kwanza. Wewe ngoja.
Tutafanya, acha kwanza niangalie TikTok yake hata anaweza kuwa.
Wacha tumfollow on TikTok because sasa huyu Kerry Martin, si unaona mimi nishamfollow pale katika Instagram.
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 Nimekufollow Wanjiku. Wanjiku.
Aitwa Faith Wanjiku.
Lakini ndio hii nimeona account yake.
Wanjiku.
Oh, mpaka
Wanjiku, I am following you. Na amefollowiwa na watu wengi. Mabloga.
Wanjiku anataka kuwa celeb.
Huh?
Hii story yao ni serious by the way. Naona kuna kitu ingine iko hapa anasema ati sijui amepost nini.
Bro, unajua sikuwa nimeona profile picture.
Oh, amenini.
Hebu nione.
Oh.
Sikuwa nimeona profile picture.
Ushori amesaviwa papers. Naona kwa hapa kwa TikTok yake anasema sasa legal team juu ya kuitwa deadbeat. Hivyo ndiye anamwambia.
Sasa deadbeat na mtu hajamaliza hata 3 months. Huh?
Kwambia ni ngori tena sana. Lakini Kerry Martin
Sasa huu chali mbona anablanda hivyo? Unajua kuserve dem na papers, anakaa ni kama ana fight mtoi wake. But
katoi kenyewe ndiye aka by the way, kakinyonya.
si ashaka hapo, si nimekuambia baka sasa unaona sasa hizi mavitu. Si unaona sasa hizi mavitu?
Jeff ni mbaya kakinyonya.
Amekapost kakiwa full.
Si nakwambia, nilikuwa nakuonesha nini hapa saa hii?
Ai. IG ameka profile picture ya masikio ya mtoi na kakiwa kameka
Sasa wewe ona hapo.
Mimi nakwambia kipindi sasa ndio kinaanza.
Yes.
Unaona huyu mtoi? Huyu mtoi atatumika kama weapon.
Ilikuwa date?
Date 4.
Rudi nyuma uone mpaka kuna video ingine date 2 hii mwezi.
Date 2. Lakini ukiangalia kaka katoi kako na nywele mingi kama za Kerry Martin.
Lakini Kerry Martin ako 2BA, lakini sasa hapo kwa Pussycat man. Ay, Kerry Martin si aachilie tu nywele.
Huyu dem amekuwa tu akipanga hii kazi. Unachiki?
Amekuwa akipanga hiyo mboka.
Ai.
Nilikwambia dem amepanga mboka. Hao ni wale wabaya.
Katoi si ndio yaka hapa. Kakatiza zinaweza kwambia kana Ai.
Ashatufanyia mpaka gender reveal, face reveal. Sasa ako ni ka Kerry Junior sasa.
Faith Wanjiku Kerry trending.
We utaona account yake hapo iko na 49.
Mimi sasa si mimi namfollow. Mimi namfollow immediately. Sababu sasa huu dem atapeleka huu jamaa mbio haki ya Mungu. Oi guy. Mimi manzie nahurumia huu jamaa. Manzie amekuwa served. Guy. Manzie ameanza kuziwekelea.
So na vile kadem kanaongea ufala, hebu ingia hapo kwa account yako kadem hapo hapo penye amesaviwa. So na vile kanaongea ufala.
Tulisema hakuna kulia.
Also surely legal team juu ya kuitwa deadbeat. Anyway, hizo receipts si accurate. Mwambieni ya post the whole conversation.
Mbaya. Yenyewe hii ni story, eyes on that story.
Kuna watu wanamwambia hebu tupostie the whole conversation basi. Ati acha nizitafute. Wawa, wana wajibu. Hii ni sahi sahi.
Hiyo sasa ile how long?
Acha nizitafute. 10 hours ago.
Oh, huyo atajibu, ataleta hiyo ni leo.
Si ni leo leo hiyo.
Hapa kuna mambo.
Kuna hao wanamwambia ni madem. Wanjiku, was this guy normal when you were together?
Normal anamaanisha?
Huyu sasa ni dem anaitwa Miss Rita. Hao si ni mabeshte zake.
Oh.
And then ameandika tu hapo brr. Unaona?
Oh, bra,
So and then ni madem ndo wana comment hapo chini. And then kadem kanaitwa Love. Uski they were not together. It was one night stand.
Alafu yeye anamjibu aje?
Hajajibu huyo.
Oh, na hajalike hata?
Hajalike hata.
Oh, okay.
Huyu sasa unajua ako nyuma ya sinema. One night stand was part of the script. Sasa hiyo one night stand ime expire. Whether alikuliwa one night ama alikuliwa two nights, ako na mtoiti, ya.
Yaani ako na mtoi wake.
So hiyo one night stand is irrelevant in this conversation.
Yeah. Wa.
Juu Kerry unajua ana insist ni one night stand alitegwa na ball, wewe ulikuja na ball kwa wene. Yenyewe hapo DNA ndio inaweza mtoa tu peke yake.
Lakini
Hey, manzi amepost mafoto. Guy.
Huyo dem ako na mpango huyo.
ebu?
My whole world.
Oh, My whole world ndio hiyo.
Wewe unaona my whole world. Sasa huyu mpaka anampiga mamate. Oh my God.
Sasa Kerry mazee guy. Jehova guy.
Manzi ameweka hata si video moja.
Mimi ama basi unaweza kula moto uchukue huyo mtoi ukae na yeye basi.
Oh.
Oh, Kerry by the way anaweza kuna hiyo option ya kuchukua mtoto.
Huh?
Akule moto achukue mtoi akae na yeye.
Achukue mtoto akaange naye mama abaki akiteseka huku nje.
Okay, kuna kitu amepost hapa very disturbing. Hata siwezi postia watu.
Ya katoi vile kakiwa kadogo ama?
Kalikuwa kagonjwa.
Si yako katoi akaku nini akakufikisha miezi
Nimecheki. Si unasikia kalizaliwa December na kalikuwa 27 weeks na si mtoi sasa inafaa kuzaliwa na 14 weeks. For 40 weeks.
awe 14, unashindwa 14 aje?
I mean 40 weeks. So kalikuwa
36, any place kutoka 36 weeks Jeff iko fine. Hata 40 umepitisha, si ni miezi 9, 9 times 4 36 iko BA.
Udem amekuwa akipost. Imagine alianza kupost akiwa hosi. Cheki.
Ebu?
Unajua naenda chini hapa si yako hosi, amelala bado hosi. Sisi sasa ndio hiyo yenye unasema kunyonya. Hey. Unaona?
okay, amekuwa tangu aende hosi amekuwa akitega huyo boy.
Unaona hakuna content ingine hapo.
Mi najua penye story iko.
Cheki kama kuna content.
Mahali penye story iko, hizi videos hata sio sisi tunaekewa. Hizi video ni Kerry Martin anaekewa, especially hizo za mtoi. Because ametafuta Kerry akuje, si unaona Kerry alimhepa hata kwa tenje hapatikani.
Ah, Kerry hata namlenga hata kwa tenje mbaya.
Si unaona? So hizi video anazieka tu kwa mneti because tena hizi shinda akimtumia kwa nini yake.
Inbox.
Na hizi video kuwa sure Kerry anaziona.
Ameziona. Although hata msee mkono namba yake akipost unaonanga tu.
Lakini manzee jo, I understand why Kerry pia anahepa hepa.
Ah, huyo dem amefanya mbaya. So Rapture, kuna hiyo option ya Kerry achukue mtoi.
Dem abaki solo.
Huh?
Basi Kerry akule moto aseme basi nipatie huyo mtoto basi kama yeye ndio shida.
Hawezi sema hivyo kama asharuka.
Sasa tumeenda wamefanya DNA na kwa koti.
Kerry hawezi patiwa mtoi na koti. Sinakwambia that option is not there. The only place Kerry anaweza tumia kupata mtoi ni kwa waza.
Ni ngori wewe hizo.
Kwa koti hauwezi enda.
Kerry jo.
Huyu dem atafanya tu hivi, atatoa evidence ya hizo picha mtoi ni mgonjwa na ananyonya. Unapatiwa mtoi uende naye wapi?
Oh, wenyewe.
Eh?
Ananyonya yenyewe ni ngori.
Mtoi ananyonya. Mtoi atanyonya for 3 years. Na ukisema unamdai anaweza nyonya 6 years. Unajua madem ni wale wale.